Mkongwe wa rap Tanzania The Real Jongwe aka Sugu, wengi tunamfahamu, miaka ya nyuma amewahi kuwa mbunge, unaona shatimba mpaka bungeni kule na mambo yakaenda vizuri kabisa kwenye jimbo lake. Sasa mkongwe huyu wa rap Tanzania na hip hop kwa ujumla ameandika ujumbe ambao pia umekuja kuibua gumzo kwa wengi wafuatiliaji wake, mashabiki zake pia kwa ujumla, ambao pia aliposti moja kati ya picha ya jamaa fulani hivi ni mzungu, na huyu ni rafiki yake ambaye pia amewahi kutengeneza moja kati ya album yake ambayo pia ilifahamika kwa jina la Nje ya Bongo, ambayo pia ilikuwa na hits song kinoma noma ikiwemo Deiwaka, ambayo pia alirekodia kwenye studio ya kijijini kwa huyu jamaa ambapo alikuwa anaishi. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram pale, Jongwe mwenyewe au Sugu ameweza kuposti hii picha ya huyu jamaa au huyu producer na kusindikiza na caption ambayo pia ndo imeibua sasa gumzo na masikitiko makubwa. Na caption hii inasomeka hivi, ninanukuu: huyu ni rafiki yangu anaitwa Martin aka Mongo Star wa Holland, kwa sasa ana miaka 74. Huyu ndiye producer wa album yangu ya Nje ya Bongo iliyokuwa na hits kama Deiwaka, ambayo nilirekodia kwenye studio yake kijijini kwake nje kidogo ya mji wa The Hague mwaka 1999. Lakini pia akaendelea pale chini akaandika ile not by, yani NB, Mongo Star kesho anakufa kwa herufi kubwa kutokana na maradhi ya muda mrefu na stroke pamoja na mapafu. Yeye na familia wamesaini kisheria za nchi yao, kesho achomwe sindano ili akapumzike. Na hii ni moja kati ya caption ambayo pia imekuwa nzito kwake binafsi, lakini pia imekuwa nzito kwa baadhi ya mashabiki wanaomfuatilia Sugu na kutia comments mbalimbali kumtakia huko aendako huyu mwamba Mongo Star, basi Mungu ampunguzie adhabu za kabri. Huyu jamaa atachomwa sindano, lakini sio sindano ambazo kwamba labda alifanya makosa. Unajua sasa hivi kuna sheria, kuna baadhi ya nchi kuna sheria in case kama umefanya makosa yoyote basi kuna adhabu kama zilivyo adhabu za kunyongwa, sijui unaona mpaka kufa, kuna adhabu za kuchoma sindano. Huyu yeye ni kisheria kabisa, ameomba kwa sababu ya matatizo na magonjwa ambayo pia amekuwa yakimwandama kwa muda mrefu, kwa ameomba achomwe sindano ili aweze kupumzika, yani kufariki. Na familia tayari imeshakwisha fanya hivyo, kusaini madokumenti mbalimbali ya kiruhusu Mongo Star aweze kufanyiwa hivyo ambayo yeye binafsi ametaka, lakini pia familia imekubaliana kufanya hivyo. Mimi mwanao wa faida hapa, mvuvi wa burudani Monny Msarafu, nikaona sio mbaya nikusogezee ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea duniani kote. Siku zote usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.